Michuano ya mechi zinazoendelea kupambamoto ndani ya viwanja vya Jeshi la Kujenga Uchumi makao makuu Saateni, zikiwakutanisha timu mbali mbali za JKU, ambapo leo asubuhi palikuwa pata shika nguo kuchanika kwa kuzikutanisha timu nne: JKU Mtoni, JKU Bambi, JKU Upenja na timu ya makao makuu Saateni, ambapo mchezo huo ulikuwa mkali na wa kusisimua huku kila timu ikihaha kuliona lango la mwenzake. Katika mtanange huo, timu zilizoibuka kuingia fainali ni timu ya JKU Upenja ikiwapa kichapo kikali watani wao JKU Bambi kwa kuwatandika mabao 5-4 kwa mikwaju ya penant. Nao timu ya JKU Mtoni iliwatoa jasho timu ya makao makuu Saateni kwa kuwaburuza kwa mabao 6-4 kwa njia ya matuta na kuwafanya warudi kambini kucheza paredi. Kwa upande wao, makocha wa timu hizo wamesema kuwa changamoto inayowakabili ni uwanja kutoridhisha kuchezea mashindano hayo.
Kocha wa timu ya Upenja. Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa nzuri. Bambi wamejipanga. Lakini nilifanya mazoezi. Kwa mazoezi ndio siri yote. Kwa hiyo nimemshukuru Mungu, yani nimeondoka na ushindi. Kwa hiyo naenda kuangalia finali itakuwaje tukijaliwa inshallah. Pia hongera kwa sababu wamejitahidi. Tumetoka nyuma, tulikuwa tumetanguliwa kwa goli moja, tumetoka tumerejesha, tumekuja kwenye matuta. Matuta hana mwenyewe. Kwa hiyo wamepoteza, sisi tumepata. Kwa tumeenda kwenye finali. Tunamshukuru Mungu. Na washukuru washabiki, wachezaji wangu pamoja na washabiki. Waendelee kuja kuangalia mashindano. Mashindano ni mazuri. Kwa hiyo yaboreshwe tu tukijaliwa.
Chapa tuongoje mwakani. Nashukuru, mimi naitwa Isa Mtondoo, kocha wa timu ya Bambi King. Nashukuru tumecheza mpira vizuri, ila bahati haikuwa yetu kwa sababu mpira mambo matatu, ufunge ufunge, draw. Mpira mchezo wa makosa. Tumefika sehemu nzuri ya penalti, penalti ya kumalizia mchezaji kakosa. Tunatakiwa tukubali kwa tumefungwa. Tumefungwa, tujipange mwakani tuendelee kucheza mpira vizuri. Ila napenda kutoa wito kwa wakuu wa vikosi. Wakuu wa vikosi, kwa sababu tunajua mashindano kila mwaka yapo. Sasa Januari wakiingia vijana tu, basi watoe agizo wachague timu mapema.
Wakati huo huo, timu ya mpira wa netball ya makao makuu Saateni ilicheza nusu fainali na ndugu zao JKU Bambi, ambapo timu ya makao makuu iliibuka kidedea kwa kuwatandika ndugu zao Bambi magoli 97-20. Pambano jingine liliendelea kati ya timu ya JKU Kama na timu ya JKU Upenja. Timu ya JKU Kama iliibuka kidedea kwa kuifunga mabao 30-29 na kufanikiwa kutinga fainali. Kwa upande wake, kocha wa netball wa timu ya JKU Kama anaelezea ushindi walioupata.
Ni kocha kutokea JKU Kama, timu ya netball. Tupo katika sherehe kuadhimisha miaka 42 ya JKU. Ushindi nimewapokea kwa furaha ya hali ya juu na nimejiandaa kwa fainali vile vile ili kuzidisha furaha yangu pamoja na wanafunzi wangu pamoja na kikosi changu cha JKU Kama ili kutimiza vizuri sherehe yetu ya miaka 42 ya JKU. Nahamasisha vijana waje kwa wingi kuja kuangalia fainali katika sherehe zetu hizi za miaka 42 ya JKU.
Fainali hiyo inatarajiwa kufanyika Machi 3 hapo katika viwanja vya JKU Saateni. Nikiripoti kutoka makao makuu ya JKU Saateni, ni mimi ripota wako Hamisi Zahabu.